Unajua jinsi ya kumalizia nyumba yako? Yaani umeshajenga, umefanya finishing zako za ndani, ila mazingira ya nje unayangalia unasema, ah, mbona sielewi. Hii hapa nyumba tumeitwa, ni nyumba fulani kusema kweli ni nzuri, lakini mazingira ya nje mteja alikuwa bado anayaona hayaelewi elewi. Nikamwambia basi ngoja tukupe mawazo yetu sisi hapa. Tukaanza na hii hapa kutengeneza sehemu kwa ajili ya maua na kwa ajili ya kuweka bustani ya ukoka na maua na vitu kama hivyo. Baadaye tukamjengea jiko la nje, ila hapo naliona jiko la nje kwamba akikaa baada ya kuogelea pale anaweza kaa anakuja hapo napata nyama choma na vitu kama hivyo. Tukalipaua kama unavyoona, jiko ambalo linaendana na nyumba zake, maana nyumba zake kama unavyoona ni nyumba za kisasa kabisa. Kwa hiyo tukamjengea jiko, tumemwekea touch fulani hivi. Fence yake pia tukaibadili kidogo ili iendane na muonekano wa ndani. Parking tumeitengeneza, hiyo unayoiona ni parking. Yaani magari yanawekewa sehemu ya kupumzika, sehemu nzuri kabisa, gari likipaki linajisikia mustarehe. Hapo tumeweka udongo, sasa ndo tuje tuanze kupanda hayo maua. Kama unavyoona udongo unatakiwa udongo mzuri unachanganywa na mbolea. Kote tunaona tumejaza udongo, tumetengeneza sehemu za kutembea hizo za walking pads, na nje pia tumebadilisha ile miti kwa sababu miti ya nje iliyokuwepo ilikuwa kidogo haipendezi. Na hapo naona parking ishaanza kupigwa rangi, inaanza kuja kuja kwa mbali, inaanza kuonekana kitu gani hapa wajamaa wanafanya. Majani tushayapanda, inaanza kuja kuja kidogo kidogo, fence unaiona ile kule imeanza kuonekana, na jiko na sehemu ya laundry ya kufulia nguo ndio hiyo unaiona. Huku ni ubavuni mwa nyumba, maua yameanza kuota, ukoka umekubali. Sasa mazingira ya ndani yanaanza kuonekana yanaelekea wapi. Hapa hata akija sasa naona kweli nimejenga nyumba yangu ni hii hapa. Kama unavyoona inavyoonekana, maua, ukoka, kijani kimekolea, na yeye ni mpenzi wa rangi nyeupe. Unaweza kuona nyumba yake itakavyokuwa, itakuwa inang'aa na inapendeza. Unaona kule swimming kumejaa poli la maua na imependeza. Hata na sisi tunaweza tukaangalia tukasema kwa kweli, hebu angalia maua yalivyopandwa, angalia jinsi gani nyumba ilivyopangiliwa nje mpaka muonekano wake unazidi kupendeza. Yaani nyumba imezidishiwa mvuto kutokana na design ya kwenye hizi landscape. Hii kazi bado inaendelea. Nimejaribu tu kuwatia hamasa ili muone kwamba nyumba sio ndani tu, nyumba pia ni nje. Landscape ni sehemu ya msingi sana kuhakikisha kwamba sasa mandhari yako yanakuwa ya kiwango fulani hivi cha kuvutia. Kama unavyoona jiko limeanza kukubali, swimming pool unaiona hapo. Hapa chini baadaye tutapaka rangi za PVA kwenye hii. Si hatujataka kuweka mambo ya pavers, tunataka kuweka sehemu inapendeza, yani inakuwa ya kisasa ya tofauti. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, utakuja kuona sasa nitawaonesha 100% likiwa limekamilika. Hii kazi ya nje yote imekamilika na iko tayari sasa ili mteja aingie na kuishi. Hawa ndo Swahili Units, wataalamu wa mambo. Hakikisha unatutafuta.